She will never comment like that again ever. Aya, acha comment, ameogopa. So wacha tuendelee. So guys, na TikTok kumetulia. Chai hakuna, sijui unasikia sijui Anabenta, sijui Sabrina. Wewe mtu zitajia Anabenta. And leave Sabrina alone. Sawa? Eh. Walikuwa tu ni njaa iliwapeleka kwa Samira. Automatically ni njaa inapeleka mademu kwa Samira. No, nobody will settle with the Samira, but sasa it is because of poverty and background. The goal is to kutoka kwa block. Sawa? So I think Samira and I mean Anabenta and Sabrina should just be friends, according to me. Okay? They should just be friends according to me because mi sioni issue. I don't see any contagious issue. Akudinyaye ndio anidinyaye. Umunyonyaye ndio ni munyonyaye. Si ndio? So that one is a past tense. I'm happy. Sabrina, wait, ameshaza. Has Sabrina giveth?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anapelekea Bigdaddy kuma. Nashindwa. Unashindwa. Uzuri wa Efego tumeshaona ya. Chukua hiyo video, sawa? Ama ni picha uko nayo? Uko na gani? Hebu andika hapo. I want to give you a comeback. Au utaandika kitu tena hapa. Anaitwa nani huyu? Sandy, uko na picha ama video? Ha? Andika hapo. I want to be categorical. Uko na picha ama video? Andika hapo haraka haraka. Andika hapo haraka uko na picha ama video. Ah, si wewe, nataka Sandy mwenyewe andike kuna nini. Hata wa kamba kitapea hata wewe ni comment hivyo tena. Sawa? She will never comment like that again ever. Aya, acha comment, ameogopa. So wacha tuendelee. So guys, na TikTok kumetulia. Chai hakuna, sijui unasikia sijui Anabenta, sijui Sabrina. Wewe mtu zitajia Anabenta. And leave Sabrina alone. Sawa? Eh. Walikuwa tu ni njaa iliwapeleka kwa Samira. Automatically ni njaa inapeleka mademu kwa Samira. No, nobody will settle with the Samira, but sasa it is because of poverty and background. The goal is to kutoka kwa block. Sawa? So I think Samira and I mean Anabenta and Sabrina should just be friends according to me. Okay? They should just be friends according to me because mi sioni issue. I don't see any contagious issue. Akudinyaye ndio anidinyaye. Umunyonyaye ndio ni munyonyaye. Si ndio? So that one is a past tense. I'm happy. Sabrina, wait, ameshaza. Has Sabrina giveth? Kama uko Nairobi. Okay, wacha nikuonyeshe kwenye niko. Wewe Sabrina ameshajifungua bado? Wacha nipandishe huyo hasa anatupeka. Hasa nikuja mama. Kuja utupe kazi. Yeah, kuja panda guest. Panda guest. Mimi si looking watu kama maybe ya hii ndio kazi yake ya kutangaza kazi. Atajifungua ho sawa. I'm happy they are good friends with Anabenta. I'm so happy. And Sabrina shikilia hapo hapo. Sawa, bora msigongeane bibi daddies. Umejua nyinyi. Lakini hai, mimi kitu najua ule jamaa nini sio class Anabenta. So hapo na niko sure. Hapo na niko sure Sabrina go safe. Ama nimedanganya? Si ndivyo? No, sio class Anabenta. So kuna mtu ambaye Si mnajua benda wetu watu wanaendea. Bai inakuanga hapa. It is above the sea level. Ulifanyia King Master nini? Mbona? Who is King Master? Huh? A man who goes, hey, kidogo ni mchape kirafiki yangu. Wewe mimi na mimi. Kimi kidogo ni mchape rafiki yangu. Who is King Master? Omondi help me buy my child school requirement arudi shule. Mwambie awache shule. Mimi niliwachia class 7. Yeah. My mother could not even buy a wrapper. Awache shule. Saa hii hata uliona half a million students got a D minus. Ama hukuona? Wewe utapata D. Unang'ang'ana nayo hapo ipate D mago yego. Wacha shule. Ama hukuona? Guys, si mliona juzi hapa. Almost half a million students. In fact, 48% Of the total population wenye walifanya KCSE walipata D minor. The fuck? Wanasoma wanaenda wapi? Eh, si mliona? So mtu anasoma anaenda wapi? Hii kule. Ha? Hii Kenya unang'ana hata wanafunzi wamechoka. Wanafunzi wamechoka serikali. The students are tired. Wanasoma waende. Si weka hapo andika mtu mtani uende nyumbani. Juu sasa why you live and struggle you put your mental strength on something that you will go and trek for the better part of 10 years utakwenda nayo kazi. Lakini aonaye kama wako wanataka kufanya exams waliacha, wangeacha tu. Guys, 48.9% of students who sat for KCSE scored D minus and below. In fact, half of them failed. Kwani sisi wenye tulipita tuko TikTok kama wendo wazimu tunapigia hao watu wa D minus kelele. Tuko. Ha? Sisi wenye tulipita na vizi zilikuwa zinaitwa aje zile colors? Binding colors ama nini? Kuna colors zingine watu walikuwa wanapita nazo hapo. Zilikuwa zinaitwa aje? Ha? Oh, flying, yeah. Flying colors. Sijui zilikuwa zina fly zikienda wapi? They are colors, those ones. Sisi tuli fly na hizo colors, but where are we? We are making noise to the D minus students. That's the bitter part of the life. Yes, that is the biggest part. Because, listen, sahi in Kenya, mtu akiacha shule form 4 na apige tu shughuli zake ya akili vizuri for 4 years. By the time unamaliza campus, huyo mtu atakuandika kazi. Yes. An active form 4 leaver in Kenya right now who can push themselves to the maximum. After 4 years, huyu mtu atakuandika kazi. Wewe unatoka Kenyatta University umedinywa naye unatembea hivi. Niaje, naitwa Jonte. Kuna wera. Na naweza kuwa msanii. CV ndio hiyo. You will drop your CVs mpaka kwa barabara. I swear. Kenya, it doesn't mean you have to go to school. Which school? Hivi kule. Baadhi yenu mko wapi? Kuna JKUAT hapa, kuna KU hapa, kuna UN hapa, kuna Strathmore, kuna KCA, kuna KCZ, kuna KCPE, kuna sijui nini. Huh? Mpaka Egerton, mpaka Moi Barracks. But then what? Kenya masomo is not everything right now. Sawa, ni vitu za kufurahisha uzazi ati oh, wait, aki I'm working hard, my children are going to school. Then KCSE inatoka. 2025 results are as follows. Half of the total number of students, 547,249 students, scored D minus and below. Sub-county schools, only 14% of them will take schools to university. Sasa hii umeng'ang'ana kupeleka mtoto Alliance, umeng'ang'ana kupeleka mtoto kule kule apate D minus. Wacha mtu ateseke. Me guys. So ukienda shule siku wakina nani wamesoma Kenya? They are the poorest. Mike Sonko ni nani? Joho hata hajui kuandika nini English. Ako wapi? They are the governors. They are the imagine Joho never stepped in any university, but he's a cabinet secretary. Akina Sudi, Sudi hata sasa jua alisomea shule gani? Remember the Sudi scandal. Scandal ya Sudi, Sudi alisema ati alisoma school in 2007. Eti alikuwa form 4 in Highway Secondary School. When we go to the register of schools, there is no school known as Highway Secondary School in 2007. There was no school known as such. Lakini wako wapi? Where are they? When Sakaja wanted to run for governorship, his academic credentials were at stake. But where are they? Where are they? Wewe uko hapo unajifanya tena ni aje? Ndio kukulu mwenyewe nimesoma kukuliko. Then mimi nikiwacha shule form 4 after 4 years na kuandika kazi kutoka campus. Sawa? Otherwise mimi na support Pesh Musau mpaka Big Daddy ampe ukimwi. Ja, mtu in his normal senses hawezi toka Germany. Anaishi Germany ama wapi kwenda kupatana na Big Daddy of all the people on TikTok. How stupid are you? How stupid are you? Na support Pesh mpaka Big Daddy ampe ukimwi. Yeah. Na support Pesh mpaka Big Daddy ampe ukimwi. Because how stupid is that one? Utatoka Germany kwenda kupatana of all the people on earth, Big Daddy. Mimi nilisema hii mwaka sitaki kuona kinembe, lakini kinembe ya Pesh naye inangoja. Hiyo naye.
Guys, I never wanted to see any kinembe ya woman hii mwaka. Nilichange nikakuwa msamaria wema. Nikasema Yesu ni Bwana, haleluya, amina. Nikasema sitaki kuona kitu wet tena. Lakini sasa saa hii mimi nangoja kinembe ya Pesh. Hiyo ni automatic ama ni aje guys? Ama namna gani? Iko ama iko? Iko ama iko? Hiyo ni automatic. That one. Najua Nyako is smiling somewhere. Pale Nyako sasa ana smile like Nyako sasa ana smile pole pole. Nyako is just smiling somewhere in the forest huko ana smile pole pole. Oh. What? So people never learn. Ni automatic guys. Kinembe ya Pesh ni automatic. Hiyo tutaona hapa hii platform. Hata ikienda sana a fortnight. A fortnight is a period of 2 weeks. 14 days is called a fortnight. Kwa wale walisoma, otherwise wewe sema 2 weeks. Sawa. So, we know automatically that is there. It is a matter of when, not if. Sawa sawa. Hata di wewe ngoja kudinywa hadi matanyi. Ah. Sisi wakishadinyana. Then chai sasa. Tutakuwa kwa Big Daddy watu 5.4. Sawa sawa. Wacha tu wakunywe kwanza. Hawajalewa. Unajua akishalewa Big Daddy atakuja na ile nini S24 Ultra yake alipa mdogo mdogo. Na ile iPhone alipa mdogo mdogo. Bas. Ana confirm tena vizuri. Ana zoom na bas. Sasa unampata siku ile ametoa shati na kichwa kwa kamera hivi. Get the fuck here, fucking this is mnaniambia nini hapa? Hmm? Tokeni hapa, you don't even support me. Hmm? Alafu anarudi nyuma anasema, Hiyo pesa hapa mimi nimekuwa nikimsaidia. How many times have I that one? Hmm? Alafu akasema ngoja ngoja kidogo nionyeshe. Ngoja kidogo. I'm joking, Big Daddy. Guy, ninyi hamjui Big Daddy. Guy, Big Daddy is going to show Pesh dust. This is what Big Daddy does. Big Daddy anakuja tu pole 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 pole. Eh? Vita inaanza kwa platform yake in a very slow motion manner. Hata mpaka hujasema hawa wanaulizana nini. Ni mchezo mchezo tu na ni asubuhi. Hiyo kinembe tutaonyeshwa asubuhi saa 2 saa 3 hivi. Sawa. By saa itakuwa tuko na kinembe ya Pesh. So Big Daddy works miraculously. Miraculously. Big Daddy atapandisha ule Dr. Love, atapandisha Pesh. Sikiza vizuri, atapandisha ule, kuna kapetite kifshinda kwa live yake ni Latifa ni mtu. Kuna kale kapetite kamlevi kamlevi kamlevi. Kuna kale kapetite kana kwa Queen A. Very good. Kumbe mnajua. So this is the arrangement. Sawa. This is the arrangement. This is the arrangement. Queen A. Queen A atakuwa kwa guest, Steve Nice ako hapo. Sawa, pale chini kutakuwa na Steve Nice. Pesh atakuwa hapo juu. Sasa argument zinaanza kwa Big Daddy pole pole tu, pole pole tu. Then ukisikia Big Daddy amesema motherfuckers, eh? Jua kinembe is about to go down. Sasa Queen A atakuwa anaongea mingi, ah, baby, you know my loves, you know that. Venye Queen A huongea mingi kuhusu kwa Big Daddy, mwenyewe Queen A do do. Sawa, Queen A anaongea mingi vitu relevant. Atakuwa tu hapo. Guys, nawapangia mechi ya Big Daddy venye kinembe pesa inatolewa. Sawa. Sasa it's called who? Steve Nice ataanza kuambia Big Daddy, no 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 no, bro bro bro, stop it, stop it, stop it, stop it, stop it. Hakuna kitu Big Daddy anapenda kama kuambiwa stop it. Nothing Big Daddy loves like being told to stop. If you tell Big Daddy to stop, believe me or not, he will do it. Okay? I remember when I was telling him about Kate Kioi. Ule kitu wa Kioi, please Big Daddy. Kate is just a small girl with maybe good looks. Why are you doing this to Kate? Big Daddy, stop. The next thing you know kwa screen ni 10 imeandikwa hivi. Sawa. So, Pesh, huh?
Nyako is laughing in a capital letter somewhere. Nyako anafanya hivi. Kwanza na gadget zake. Nyako anaangalia hivi. Yeah. Mnaitana babe kwa kamera, eh? Si ndio? Pesh. Umeita mzungumzie ukuje uite Big Daddy babe kwa kamera, si ndio? Sawa. Sawa. It will happen. Sawa sawa, it will happen automatically. It will happen automatically. Mi mwaka I promise never to see kinembe ya mtu. That is why hata ile kinembe ya DM yangu ilitoka nilisema nini? Sitaki kuona. Sawa. But let me tell you. Pesh Musau. Rasta man jump out of the frying pan into the fire. Pesh Musau. Mapema hata niko na Telegram, wacha nionyeshe. Mapema nisha follow Mwiti pale Facebook nini? Nisha follow Mwiti pale. Nisha follow Mwiti pale nini? Nisha follow Mwiti pale Twitter pia. Mapema. Mapema ndio best, sawa? Mapema. Pesh Musau. Sasa kakisharibika. Sasa mimi napanda kwa guest. Pesh ni aje? I'm sorry for what has happened manze. Hata mimi mwenyewe nifanyikie, usijali, hizo ziko hizo vitu za kawaida. Yeah. Lakini deep down namwambia hii takataka nayo ungele kufanya kwa Big Daddy. Haikuwa ni kitu ya kufanya. Hii takataka ile choose Big Daddy kuenda kukaa naye kudinya ati kuita babe kwa kamera. Deep down nasema hivyo. Lakini kwa kamera namwambia Pesh, I'm sorry. Yeah, alafu kidogo kidogo Nyako anapandishwa. You guys never learn. I told you. This man is a big cheater. Yeah? Best. You guys don't learn. So I'm so happy that in the next 2 weeks, hata 2 weeks ni mingi. Big Daddy akishalewa. Number two, the three wives of Big Daddy, the ex three wives. Mmoja alinitext asubuhi. Hata ndio maana nilijua pesa, mimi sijakuwa TikTok. Kitu imeleta hapa ni kusema ati those three wives, one of them told me ati yo kulo. Ati pesa kwa baba, sitaki kutaja jina ya mtoto. Pesa kwa baba. Nikashindwa kwa nini? Nikamuuliza baba alipata nyumba, mmoja Big Daddy anaga nyumba. Si ile nyumba Piero alimwachia. Bla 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 bla. Nikamwambia nataka kuweka profile picture ya pesa. Hey, mapema. Mweke profile picture ili ukae ukijua mambo inaendelea sege mnege. Sawa. Alikutext as who? Alitext as mkundu yako. Vile alikongea Nyako. No, ile ya Nyako na Big Daddy they were dating. So hiyo naye. Unajua Big Daddy used to have money before. Unajua Big Daddy used to have money before. Big Daddy used to Big Daddy. Ndio afike hiyo level 30 something. Alikuwa anagroomisha Nyako and then they were the chairpersons of Google. The then Google Nation. The then Google Nation alikuwa chairperson ya Google Nation back then. When Google used to Google. Siku hizi Google imekuwa ya matakataka. So they were dating then. Okay? Then our own decided to Sawa baby, nimekutumia. Haya. Bibi akaamua kubabaika. Na nilikuwa tuko live saa 2 usiku. Mnakumbuka? It was 8 p.m. Mimi naye nimefuata time mingi TikTok guys. Hii bidii nimeweka TikTok ilikuwa nimeweka kwa maisha. Ningekuwa mbali sana. Hata nilikuwa maybe niko na nini? Niko na boma kama State House. Kama State House. And let me tell you. Hakuna kitu iliangushanga mtu kuliko hiyo. Bwana, and then it was in the middle of, guys, it was in the middle of fame, in the middle of gifts, in the middle of being ile naye ni shetani ilimfanyia. It was in the middle of, you know, sahi who is controversial on TikTok? Hakuna. Siku hizi hata TikTok hakunanga ule TikToker. Bwana Nyako used to be a TikToker. TikToker kubwa sana. She could come and meet Raila Odinga. She could come and meet Kianga. So it was in the middle of her peak period. That is the longest served tea on TikTok. Yes. The longest served tea on TikTok.
Osechopo? Koro odwaro pesa adi? Donge aseoroni Fadhi, penje Fadhi ka odong' gi pesa orne. Ama konge to gochne. So we nini, we organize mondo odhi okawgi. Lakini odhi hardware chon, hardware koro saa 11 kama to yo osechako nini bano gikgi. Wa sawa, ebu consult haraka haraka. Sawa. Hata nikisema niko pani siwezi shika simu. Mani text niko pani hizo mimi siku simu zingine nashikanga zita nini sasa? Kiherehere itaniua. Can I see your chandelier? It is as big as my head. Tuongea. Tuongea. You calling this number? Ulund megeu. Heri kuchangia vitu wako hapa chini comment section. Hizo sifanyangi. Sawa? I don't do that. Heri changia mtu wa comment section hapa atakuja kunikumbuka. Sagimu mambo. How are you? Pokea group moro ing'eni. Ing'eni. Gimoro amora modhi ga pesa. Omiyo ga Lea Sagimu. Pokea group moro amora. Nipandishe, ngoja nione kama utapandisha simu.
Haya, wana
Kimasa anasema aje? Huyu jamaa ako live. No, bado amevaa reflector. Mimi mtu wa nduthi. Nataka kunywa Coca-Cola chupa mzima. Bas. Nianze wiring. I want to do some wiring here today. Umbo, unanipigia alafu hushiki simu. Kwani unataka kunidinya ama? Wewe ni mwiti. Takataka. Unanipigia na hushiki simu kwa nini? Unaona kwa guest? Sema.
Hola. Sasa. Sasa.
Niko poa.
Nilikuwa nakuomba kama unaweza nichangishia school fees ya 20K.
Wacha shughuli haraka haraka. Shuka chini. Kama serikali ilitoa CDF, mimi nitolea pesa wapi? Serikali ilitoa CDF, anagolo pesa kure? Kama gava ilitoa CDF. Gava ilitoa CDF, ani kwenda golo pesa kure? Guys. Gava ilitoa CDF.
Ikatoa mpaka bursary kwa list ya wazazi. Sasa mimi natoa pesa wapi? Hey. Pole pole bwana nini? I wanted to take soda bwana, nimekawia. Sikunywangi soda ovyo ovyo. Public school is free. Nani nimekwambia? Hebu enda ulize mtoto grade 6 uone. Ama grade 4. Enda tu ulize grade yote. Sawa, utanipigia simu umefukuzwa kwa gate. Huyu boy ataomba mpaka mwakani. Hakuna hata MC yao mbele. Hauna hata MC anaweza kupea kazi? Hata MP.
Wacha madharau. Wewe ndio umeninunulia kila kitu imeniko.
Ah, ngoja. Nijibu swali. Bwana, hii jacket huyu jamaa iko na nyota. Si ndio?
Kolo, so hii jacket iliwahi kukufanyia nini we na Nyakwar? Hii jacket huwa muipendi mbona?
Ah, mbona uombe na the same jacket every day? Kwani hauna nguo nyingine?
I mean, mtu anaweza vaa Kolo, unaweza vaa top moja leo uvae hiyo same top tomorrow uvae. Si ni nguo yako?
Ah, hii yako umevaa forever.
Au huwa urudii nguo? Huwa urudii nguo.
Hii nguo yako umevaa forever.
Ah, huwa urudii nguo. Si nguo huwa unarudia, unaweza rudia. Mimi naweza vaa jeans moja leo na hii nguo tena jeans moja na ile ingine.
We, niko na rafiki yangu mwingine alikudinya amesema kundi yako ni tamu.
Nani huyo mwambie? Unajua siku hizi nimekuwa mtaki. Nani huyo Kolo? Nitakwambia na yeye ni yeye, sitakataa.
Na ndio nataka nikuharibie supu.
Kwenda huko Kolo. Serious. Unajua Kolo, honestly, mi naye this year I'm a virgin. I'm going straight to the Lord. I'm a virgin this year. I'm going straight to the Lord.
Wewe.
Sitaki wanaume, nimeokoka.
So, me I'm tempted to ask big questions. What do you do for a living? Apart from sitting under the... And why do you sit there? There, there, there.
Ai Kolo, si wewe unaingianga live kwa nyumba yako. What are you doing in your house?
Yes, huyu anakaanga hapo mpaka ikifika jioni, sasa anaweka background. Anaweka ile Masai sheet sasa.
Kwani leo kunaendaje? Huyu Kolo anakuanga mchokozi. Kolo, wacha niende nikupea house tour leo. Tuende.
Bas.
Heshima
At least. Tuonyeshe la compound. Wacha usto hata compound.
Hey, wacha nionyeshe TikTok. Mmenichosha na mimi kukaa hapa every day. Oh, wola.
Tuonyeshe compound.
Tuendeni guys.
Ama mganga alisema lazima ukae tu hapo.
No, Kolo, si nyumba naye iko honestly. Yeah. Si nyumba iko.
Most likely, most likely mganga alikuambia you have to sit in a particular position.
Naonesha nyumba alafu narudi. Ati? Lakini Kolo, why do you think kila mtu anaendaga kwa mganga? Iyo lagi sindi dhiko kwa mganga amba dhiko kwa mganga. Ana unge mganga madadhie. Honestly, mna hii ni nguo tu, lakini Kolo, wacha nikupea quick story. Hii nguo siku moja unajua niliepa Busia. Nilikuwa na working Busia. After nimesoma Nairobi, so nilikuwa na work Busia. So kuna siku landlord wangu, yani rent ilijaa hivi. Nikamua hii na ama juu maisha imenishinda Busia. Ni hiyo jacket nilihama nayo peke yake. Nguo niliacha, niliachana na bed, niliachana na kila kitu. Na hizo vitu zote nikakuja kuanza fresh, kununua nguo fresh. Yeah.
Hiyo time ulipata kama unadinywa mkono bado.
Nilikuwa na dinywa, si nilikuwa na dinywa mkundu.
So wewe hujai kula dem?
Tasteless, sijawahi.
Nai.
Sijawahi. Kwani wewe ulikuwa na nini muone?
Nai. Watu sio wajinga bwana.
Oh, Kolo, so umewahi kula boy?
Watu sio wajinga bwana.
Umewahi kula boy?
Watu sio wajinga. Umewahi kula dem, yes or no?
No. No.
Nai. Watu sio wajinga bwana.
One God, I swear na nini my living mother, nakwambia ukweli Kolo, sijawahi.
Hujai kula dem? Basi ni nini tamu umewahi kula kama hamjakula kinembe, nini tamu?
Tunakulanga na wanaume. Sasa wewe Kolo umeona wanaume? Haujaiona wanaume venye wanakapoa huko nje? Hey.
Dai. Ile kitu imeparara unapostingi. Ile kitu imeparara unapostingi ndio inasema imekaa poa.
Ni handsome ichayo ji. Ichayo ji.
Nauliza tu ile kitu ya parara unatukoseanga hapa.
Lakini ona Kolo, Wacha tu niseme ukweli. Kolo, uliona ile siku nilikuwa kwa Mashir, ile siku ulinisimamisha, uliona mtu wangu?
Pale kulikuwa na wanaume wengi, mademu wanakaa wanaume kama wote. Demu amestunya hivi bwana.
Bas, nilibeba my person.
Ha? Demu anatembea hivi. Wewe haukuona pale kwa Masiri?
Nilibeba my person.
Hebu acha nikutuwasekenye kidogo. Acha nikwambie, that was the worst ceremony I've ever attended. Man, demu amestunya. Demu anatembea hivi. Huh? Hey, ile hapana.
Ati wanawake wanakaa wanaume ama
Guys, usiwahi enda event ya mastard, sijui mastard, sijui nini.
ni mastard ya wakolo, ni mastard. Heshimu mastard wewe.
We, demu amestunya kuniliko. Anatembea hivi bana. Hii ako na bicep na sijui sasa hii takataka gani jamani. Eh? Na inanyesha.
Okay, ukipewa hao mastard wote unaweza waoa. Si wache waishi.
Ai, wapi?
Good. So wacha waishi maisha yao Kolo. Hivyo tu.
So where, okay, let me ask you, mbona why are you a broke gay? Why are you broke in the village? Your fellow gays are very rich in the city here, by the way. Truth be told.
Who told you I'm broke in the village? No, Kolo, who told you I'm broke in the village?
It is what we can see.
Who told you? Just because I don't show, meaning ati sina Kolo.
You don't, you say you don't, so you don't have. You, wewe hata ukiwa nayo hatuwezi pumua.
What Kolo, wewe ndio ulininunulia iPhone 16, tuanze hapo, Pro Max.
Hii ni nimesikia ule jamaa alidinya Jude Magambo ndiye alikudinya akakuletea.
Okay. Kolo, wadhi adhiya maber. Kawuono wapenjre penja. In ema niketo na gari fuel kabiro ka na
Nimesikia ule chali yako mwenye ulikuja na yeye ndiye aliweka.
In ema ikelaga Kileleshwa every time nakuja Nairobi.
Huyo mwenye kujana kukudinya ndiye anakutumianga pesa.
Guogi ifuo muone.
Sasa sijui. Unajua, let me tell you.
Na wewe ndio unanipa Kolo, ile mipandisha aga ndege. No, tunaweza enda tu kwa vlog nioneshane. Ile midhaga KQ.
Umewahi hebu tuonyeshe video kiyo kwa ndege.
No Kolo, 10 times mano madharau magego Kolo. We uru madharau. No Kolo, tukwe tuna heshima. Ung'eni uchayaga Kolo. Ichayaga gima ine mane nini? Kolo gari mana tiyo godo inga mari Kolo.
Tuonyeshe video ukiwa hata airport kwanza.
Ah, ngoja kidogo, hold on. Hii kitu inanibo kwa screen. Aya, Kolo ndio hii, wacha niwaoneshe. Ndio hii wa madharau itaisha tu. Ingeni Kolo ni ochayaga. Honestly, Kolo kawuono tumalizane historia ya madharau. Ma vlog Kolo. Watch your vlog vizuri Kolo full. Maodi, hapa ni kwako.
Mimi hakuna naona nimeona wewe ni kama unaenda kuchukua chali yako hapo.
Ma kwako. Hapa ni kwako Kolo, nyamaza hapa. Hapa ni kwako. Maodi. Ndege ni enodi.
Hey, agal toto.
Na ilikuwa KQ Kolo.
Hey, agal baby.
Hii nyingine sio A, sio A Kolo. Hii nyingine hii ilikuwa Starlink nikirudi kutoka Nairobi. Just the other day Kolo.
Agal baby, agal baby. Sawa baby, sawa.
No, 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 no. Hakuna cha girl baby. We madharau Kolo. Ok na iPhone 16 Pro Max.
Haya, niko na swali ya pili. Niko na swali ya pili.
Okay.
Kwa mara muda mwingi sana wanasemanga wewe umejua mtu yote amenini, mtu yote amedinywa mkundu hawezi beba 20 liters mbili hivi. Hebu niambie experience.
Ati mtu amedinywa mkundu hawezi simamisha ama anavaa ama
Na kuna ile chances of par are very high.
Hey, yawa Kolo yawa. Koro nin koda okay, niliunga mbele huko mbona? Mbona ulikuwa unaniita kwa mbele ya watu? Ukijua ningehara
Unajua tulia. Ukibeba mzigo.
Mbona ile siku ulikuwa unaniita mbele ya watu?
Ukibeba okay, listen, listen, listen. Leo ninaenda kuanza gym, okay? So I have to say this. Unaweza beba deadlift.
Yes. Follow those things are okay, let me explain. Kagimoro ngadika kitu kikikata hapa sahi.
Ama zina
Haiwezi pona. Skin yako ni chuma. Dhano mwanadamu kitu ikimkata hapa.
Oh, oh, nimeelewa.
Sina pona.
Nimeelewa kinajaribu kusema.
Good. So hata ikifanyika aje Kolo bado itarudi tu venye mademu zaa alafu thank you.
So ngoja, katika pilika pilika zako za kudinywa umewahi dick kubwa kuliko mkundu yako?
Yeah. Unajua mi Kuna boy, wacha nikwambie story. Kuna boy hapa na Nairobi. Hey. Hiyo siku akanitumia fare Collo, niko high school. Nikaenda hapa Nakuru. Si nafika hii Nakuru. Huyu boy ananidanganya anaenda kuninunulia simu. Hii kitu yenye unaniambia guys wako na pesa. Si nafika. Ameniweka Nakuru, nimefika na Nakuru saa 4, saa 3 ya usiku. Nimekaa kwa baridi hadi saa 6 ndiye akafika kutoka Nairobi. Meeting point yetu ilikuwa Nakuru. Wacha hoteli zimejaa, tunaenda Njoro. Tunafika na yeye Njoro. Hakuna lubricant na huyu mwanaume ananiambia tuingie kwa ngono Collo. Na imagine hakuna lubricant. Huyu ni nodwa nega. Imagine nili
Wewe ndio ulikuwa mdinyo ama mdinyu?
Yeye ndiye alikuwa ni
Oh, ni yeye ndio alikuwa na kudinyu. So
na muda hizi akakukula bila lubricant, lazima lubricant ikue. Hiyo siku sikuwa na mafuta, kuwa na mafuta. Duka zimefungwa ni saa 8 ya usiku. Ameinsist lazima tufanye
Kwani si ungeitisha salad kwa globe?
Huko nini inaitwa je, Nakuru Njoro huko ndani. Inakuja. Collo en ngat moro ma broke ma Glovo girigo ng'eyo. Hiyo time hata sikuwa na hizi simu. Ni
So what did alifanya aje?
alikuwa anaenda I'm young na anaenda kuninunulia simu. Huenda no anaenda kunibuyia simu, amenidanganya.
Kwanza kwa kijiji, unaona sisi kwa kijiji. The fact that unaambia demu utambaye kuma hiyo utambaye simu. Kuma ulikuwa unapewa mpaka South Pole. Kwa vile demu atakubuyia simu. You know, back then in the village phones were very few. Only few people had phones.
Collo we ketho nyinga.
So mtu akikwambia naenda kubuyia simu, utaanza pelekea mkundu from Njoro to Kinangop. Ukipelekea tu mkundu. So I understand. So hold on. So how did it go? Ulimpea?
I had to do it lakini niliumia juu ilikuwa rough. Unajua bila friction. So ilinikosea wound. Unajua ikiwa dry na friction ina cause wound. So ilinikosea wound.
Wound kwa mkundu.
On the side. Sio kwa mkundu ndani, side.
Sasa mkitaka kukulana unapanua unamwaga mafuta kwanza, unafanya aje? Hebu nielezee venye hiyo.
Oh, si unachukua mafuta. Mimi by the way natumia mi hata situmii lubricant. Kuna lubricant huwa tunapewa lakini ama zinauzwa.
Oh, unatumia salad.
Lubricant. Ah, mimi huwa natumia Vaseline. Salad huwa natumia Vaseline.
Mafuta ya kupaka.
Ah, yeah, wacha ni train you. Hey, when what are you supposed to do? Me Vaseline is the best juu. Vaseline inakupea grip poa. Vaseline is the best. Yeah, but Vaseline ndio inapeana grip poa. Kwani unataka kutumia gani? Vaseline is the best. Unajua pia haifai kukua too slippery ndio usikie utamu. Mtu asikie utamu when they are inside. When they are inside, wanafaa wasikie utamu huko ndani. Yes. So haifai kukua too tight. Yeah.
So okay, so how do you apply this Vaseline?
Mbona mnaogopa? Si ni ukweli, si ni hizo ni vitu fanyika.
So hii Vaseline inaongeza utamu ama unapaka kwa machine ama kwa nini, kwa simulatewa?
Unapaka chini alafu unapaka tena kwa mashine ndio ikue. Yeah, unajua okay, ukipaka salad inakuanga too slippery. Koro kala kala ma yani ibambingi hadi. Yani mtu hata sikii utamu. Eh. Mtu hata sikii utamu. Vaseline yani oh, salad kalo. So you don't use salad, unatumia Vaseline the best ama Arimis by the way.
Okay.
And me I like
Mi naye umejua siogopi kuuliza maswali.
tembea na Vaseline eh.
Mimi sasa nitakuuliza maswali kinagaubaga. So umewahi kunia katikati ya mechi?
Huwa na dodge. Mi ni pro by the way. Unajua mi na dodgingi naturally. Mi ni pro. Wacha tu nikujibu. Hapo wacha huwa na dodge. Unajua sasa I've been in this game for 33 years and still counting. I do dodge. Let me teach you. Huwa na dodge.
Okay, how do unadoja aje? Uko na experience aje kudoja?
Maji unatumia chupa ya maji kwa ile chupa yangu ya maji. Unatumia hii bottle ya maji ikiwa full unaingiza, una press ufanye usafi, ama unachukua pipe ya nini, ama kuna douching gun unatumia, unachukua ile pipe ya mfereji unaweka kwa mfereji, unafungua, ina ile pressure, unaingiza, unafanya nayo usafi, or you do it naturally na mkono ile So me, I have my natural way. So me, I do it my natural way.
Wait, ati hiyo chupa unaweka maji alafu unafinya ndani?
Yeah, si sasa ile ya kawa, ile ya juju pia unaweza avoid meals. Kama unaweza kula fruits, kuna fruits unaweza kula pia inaweza ikakusaidia. Unaweza avoid meals 2 hours to, no, yeah, ni 2 hours, 2 hours to 2 hours to meal. Yeah. So me, I have never.
So but when you are trying, when you are starting, so when you are joining this industry, when you are joining the industry, imewahi kufanyikia?
Na so ikifanyikia mtu mimi naelewa. No, Kolo, ikifanyikia mtu naelewa. No, when I was starting, imagine nilipatana, imagine haijawahi. I don't know why. Serious, I'm not lying. Okay, mara ya kwanza naye nilipata mwanaume wazimu. Hey, nilipata mwanaume wazimu Kolo. Hey, alinikula nikana kwamba nimekuwa kwa hii game for years. Na unajua when you are starting unafaa ukianza hii kitu afresh imeshikana tight. So unatafuta njia vile hiyo kitu itaingia, unafaa uende pole pole, si ati unaanzia mtu hivyo. I've also ninifanyia hii kitu na watu straight, so I know. Unajua mimi ni verse.
Okay, sasa wo umewahi dinya mtu akakunia?
Anaweza nisikia hapa. Sitaki kuongelea watu Kolo, mimi wacha tu nijiongelee. I don't care mimi hata jina langu ikiharibika.
Niue. Goja. Alikunia.
Ah, no Kolo, no, hakuna mtu amewahi kuona. Wewe ni verse but
Ukatoa taribu hivi ukapata iko na matope.
no, Kolo, no, haikuwahi fanyika. Hiyo ni uongo. No, haijawahi fanyika. Haijawahi fanyika.
Do you have siblings?
Yeah, by the way niko na bro yangu by the way anakufanana. Niko na siblings. Mimi ndio last born wa sita.
Kwani mimi nafanana kila mtu TikTok? So are they aware that you are sagala bagala?
Wa They are na ni wakubwa. Wengine first born sijui ako 40. Sijui yeah, something like 40 hapo
Hi Kiki, how are you doing, mama?
ama 39 hapo katikati.
So are your brothers and sisters aware that wewe ni nini? Wewe ni Zuena?
Yeah, wanajua. Wanajua kwani huwa ananilisha. Mimi nilitumia mama, niliambia mamangu awazae na mimi. Niliambia mamangu awazae na mimi. They do. Kila mtu na maisha yake. Ni venye tu mimi nilipatikana, unajua nilipatikana nikiwa high school. Tukapigana na third born wetu huyo mwenye anakufanana by the way, lakini ali accept. At the end of the day what accept tu.
So wali accept udinywe mkundu.
Eh,
Do you regret?
si ni decision ya mtu, mtu anafaa kufanya aje? Ni decision ya mtu. Kwani sio wali accept kudinyana.
Uko na regret yote kwa maisha yako? Do you regret?
I don't regret because I love boys, I love men. I want a man who is handsome like Denzel Washington. We get money like Dangote. Come get six packs like Lebo Nanya. Yeah. Nini come tall like Barack Obama. Cool. Yeah, we get cucumber, fine cucumber.
Now let me ask you. Your fellow nini? Your fellow Kaswitis are very rich. Some are extremely rich.
Ah, hapo nimesha kujibu Kolo, I'm good. By the way, hapo na wacha kujaribu.
Ah, no, listen. Okay?
Okay, fine, fine.
Makaswiti wenzako are very doing well. What is wrong with you in the village? What
Kolo, I'm home, niko kwetu. Na hope unajua kwetu wewe. If ushapita hapa mara mingi.
Oh, yeah.
Unajua kwetu ushapita hapa mara mingi.
Uh-huh.
Why do you want me to live in Nairobi ndio uone ati niko sawa?
Okay, do you associate with maybe pioneers in the industry like Kinuthia?
Yeah, tunajuana, tunakuanga na events, tunakuanga na get together, speed dating where watu wana meet. Eh?
We're gonna get together, yeah.
Mtoto wangu huwezi kaa kwangu. Kwani mimi naweza kuwa mtoto ya punda kama wewe? You know?
Do you know Choku?
Choku ni best yangu, hata huwa anakuja hapa.
She's your role model.
Yeah, Choku ni role model wangu because okay. Wacha niseme hii, mtanisamea. Choku ni best yangu na sisemi hii ndio ni muudhi ama ni mprovoke. Mimi tu sitaki kuongeza matiti and stuff or nini kuchange anything, but nampenda, ni role model wangu. Vitu amefanya, ametenda huko nje manzi is amazing.
He's an amazing guy. Amejisimamia mazee. So yes, ni role model wangu.
So mkundu inalipa.
Yeah, kuna watu inawalipa obviously. Oh, Blessed, wacha ni record, I don't care. Uko tu sawa. Ukiongeza. I mean, I don't want to add
Okay, what did your mother say? Because now the main issue comes with the parent.
My mother is always with me. Hata jana tulikuwa kwa live. Wenye wamekuwa na mimi na mama. My mom is okay, Kolo. Hata by the way nafaa Kolo, nataka unipe session na mamangu soon. Yeah. Nataka huyu Kolo anipatie session with mamangu soon, mimi na yeye. Stop entertaining.
So your mom
That is not homophobic.
is aware unadinywa.
Anajua kila mtu na maisha yake. And she's very very supportive. That is my number one supporter. Hajawahi nipinga. Huyu ndio mtu alisimama hata kama babangu alikuwa anasema, "Hey, huyu si huyu mtoto wangu haizi fanyika, huyu si mtoto." And then my mom was like, "Yeah, mimi naye ni wangu." So she's always been there. So sahau tu. Yes, kila mtu na yes. So anafaa ni uwe. Niache kutaja my mama, mamako du.
Wa hii imenishangaza.
She's my mother. We ni kuende huko, taja wako. That's my mother. We taja wako. Huyu ni mamangu. Alikuzaa ama mimi ndiye alinizaa.
Comment section simutulie.
She's mother.
Comment section kila mtu simutulie.
Ongeeni tamtaja.
Simutulie jamani.
Ati simtulie.
Simutulie.
Kolo abiro block.
Comment section simutulie.
Ati simtulie.
Nini bana nyinyi? Sasa let me ask you again.
Yeah.
So wewe umesema hujaionja dem.
No, sijai. Na I don't even want to because I have a lot of girlfriends wenye niko nao karibu mabeshe tu. Yeah, si lazima
Lakini at least kuna venye unaweza ona dem ni mrembo umguze hivi umbao.
Hakuna kitu na feel. Kolo, hakuna kitu na feel. So Kolo, wewe ukiguza boy hivi au ukimuona uchi una mbao. No, sema tu yes or no, good. Hivyo ndio mimi pia na feel. Hakuna feelings kabisa.
No, sasa hiyo hauko rahisi. Oh, wewe ukiona dem ni kama umeona boy mimi sasa.
Yeah. Yeah, ni kama nimeona no, like, boy kwangu ni dem.
Hata uniletea kinembe imeweka ikatoa nini?
Mi boy kwangu ni dem. Nasema huyu boy naye ni
So ukiletewa kinembe iko creamy, si kavu kama ile nyako. Kinembe iko creamy kidogo unaweza taka.
Kolo, ya. Kolo wewe pia wacha. Wacha nikwambie Kolo. I'm into guys. I'm gay and I'm gay and I'm gay. Nimesema mbele ya kila mtu. Siwezi change. I love wanaume vibaya. Yani I'm addicted.
So ni sperm za wanaume ndio imekunaonesha design ama hii mwili yako?
Hey. Kolo. Mbwa hii.
Na naonanga mademu akisema oh tale yangu amenipea matako sperm zake. So hii yako ni nini?
Hey, yeah. Guys, keni chenye Kolo ananiambia. Hey, Kolo. No, Kolo, I'm just sick. Parenia Kolo, nimechukua kila kitu from my mother. Unajua mimi nafanana na mama, alafu I'm just sick. Plus sijanona ile mbaya Kolo imbe. Hiyo laka kiwachi kunaona ni. So,
Hebu amuka hapo, amuka hapo tuone matako. Huyu kuna matako kuliko Lady Jacqueline.
matako sikuoneshi Kolo, not unless unataka mechi.
Amuka hapo.
Matako naye sikuoneshi Kolo, not unless una
Ai, amuka hapo watu ama wewe guys ama ni kiwete. Ama jamaa kwa kiwete.
Kolo, wait. No, let me bring my video.
Amuka oya.
Nani Kolo, what?
Eh, amuka, we don't want the video. Amuka.
So you've seen me, wewe umeini.
Amuka.
No, I'm bringing a video Kolo. Kolo wewe ni mchokozi.
Amuka.
No, this guy ni mchokozi. Kolo, si wewe umewahi niona?
Hebu ni venye hiyo kidole imenaona. Hiyo kiingia kwa mkundu jamii. Eh, hey. Eh, we dinyo tu maze.
Ati sasa inaingia mtu anaweza kakuingizia hii kitu Kolo.
We
Ha. Lakini Kolo, mi najua hii kitu ukiweza jaribu unaweza ipenda hata wewe.
umbwa.
Wacha hebu kula hii kitu ukiweza jaribu.
Alafu okay, nasikiaga mwiti anatukanwa. Nasikiaga mwiti anatukanwa mkundu firimbi. What is that?
Sio inakuanga tu matusi yenye mtu anaweza sema okay, watu wameshaeka mindset yao kwa kitu moja. Kwanza kwa mates zile za oh nani sijui mara anaweza kuwa anaweza panuka and stuff, vitu kama hizo hizo zishakuwa tu kwa mindset za watu, so hizo ndio vitu wanatumia kama matusi obviously.
So hisi ni hivyo. Yeah. So hizo ndio vitu wao wanatumia kutusi watu.
So wewe pia okay, mimi napenda maswali. Wewe saa zile unadinywa, so hiyo mashine yako inalala ama inasimama ama inakaa, what is the behavior like?
Bye. Yes. Ati na siku Collo msha romance, ngoja.
So wakati uko mechi.
Umeenda, let me explain real quick. Mshaenda mechi, umeenda mechi, mko pale, mko kwa bed. Si mna romance, mna nini? Dick inasimama. Kitu imesimama. Sasa inafaa ilale aje? Inafaa ilale aje?
So wewe ukikula hiyo time yote itabaki imesimama.
Hiyo time yenye okay, hiyo time yenye hiyo time yenye mnakulana anafaa kuguzie, anafaa I suck. Kama you know me, I like sucking dicks.
Kuna ile ngoma inaimbaga aje, utot nyanja owiro dhoge mo. Unajua?
Kwenda huko.
Ndio sasa like ama guys, ama huyu ni content tu anatapimanga.
Hey.
Mmoja hii kinaweza kuwa iko hata na girlfriend.
Kolo,
Huyu jamaa mimi sionange akiwa serious.
no, okay, Collo, how am I supposed to prove I'm serious? And siku moja nikuonyeshe simu ama nilete mtu ni mkiss live ndio uone useme, "Oh, this is true."
Au kangi street tunasemanga.
No, I'm not joking. I'm Kolo.
Mtu ana haya, wacha nianze kusoma maswali za watu. So mtu anauliza huwa unakaa na mkundu ama mtu anaweza kukamia ndani?
Anaweza kukamia ndani. Hawezi kama na mkundu obviously. So mtu anakam ndani.
Na
Okay, Kolo, mimi ni let me explain this way real quick.
ukishika mimba ya mkundu.
Me, I'm verse. I'm verse. Guys, no, let me explain. Watu waelewe. I'm verse. So mimi unanikula, unamaliza na kukula. Or watu wana take turns ile ya nikule kidogo, nikukule kidogo, nikule kidogo, nikukule kidogo. Hadi mwenye atarelease wa kwanza.
Hey!
Hivyo, so it's, you know. So hiyo ndio verse. Verse ni nikule nikukule.
Ngoja.
Kuna bottom na kuna top.
Mna nini? Mnakulana shingo upande wa nini? How do you call intervals in Kiswahili? So ni so mwenyeti. So mnakulana hivi, wewe anakula hivi.
No, kila mtu ako na role yake. Kuna top, bottom, kuna verse. So me I'm verse. Top anakulana na bottom. Mi siwezi date na top ama bottom.
So wewe unakula na unakuliwa. Unakula.
Yeah. Yeah. Unanikula na kukula.
Kwanza nikunywe soda.
Obviously. Siwezi date. Unajua Collo, mimi ndio maana sikuwa na mbaba.
Hey.
Ndio maana sikuwa na mbaba because obviously wababa wanataka wakukule. So mimi naye siwezi kuwa na mbaba. Guys.
Oh, wewe mkikulana lazima make sure umekula mtu ndio uone umeenjoy.
Yes. Mimi ni verse. Hiyo ni rule yangu yenye tukianza kukatiana lazima nikwambie hiyo naye mimi ni verse. Hey, na hata wenye wanaingianga inbox yangu nawaambianga wewe. Kwanza nilishaiambia wababa wasikuje kwangu. Don't. Because I'm verse.
Sasa siku nitaoa nikikupea bibi yangu labda mlambane mkundu ama juu hakuna tunaweza fanyia.
Huyo ni date yangu tu Collo. Labda we ukuje. Huyo tutawaste na yeye time.
Kai.
Labda we ukuje.
So unaweza lala dem mrembo mpaka asubuhi.
Huwa nafanya hivyo hata Nairobi nikikuja. Mabeshi zangu kuja huko. Alafu tuna chill, tunapika, tunalala pamoja yeye. Tunapiga story.
So huwezi nikaongea.
Ah, hapo siwezi Collo, lakini wewe.
We, mimi ukinidinya acha nikwambie. Ni pale tu ati unanidinya. Ah, nakwambia babe kuja kidogo naingia kitchen. Nakuja na kisu ya mkundu. Sikudanganyi. Wewe ni wewe. Mbwa.
Wewe nataka kuniua guys. Mkipata nimedungwa na kisu kwa mkundu ni huko.
We, naweza rarua mkundu yako na kisu unitinye. Sasa nikuulize. So umewahi tamani mwiti?
Okay, in a good way. Hakuna vita, hakuna chochote. Mwiti, okay, it's not my type. Sio kwa ubaya, in a good way. No, siseme nimesema it's not my type in a good way. Yeah, he's very handsome lakini mimi ndio unajua. Hata yeye maybe atasema mimi sio type yake. And it's okay. We Collo wewe, wacha kusikia. No, no.
Ngoja. Okay, na Githaiga?
Tafuta mtu mwingine huko TikTok.
Na Githaiga?
Githaiga niseme aje? Githaiga is handsome lakini pia No.
Mniue sasa. So na nini, Steve Nice anaweza kuwa type yako, right?
Kuna kiburi Nani Steve Nice?
Ah. Okay, nini?
Geoffrey Comedian.
Huh?
Geoffrey Comedian nani type yao kabisa?
Ah, Geoffrey is not my type. No, Z. Geoffrey is not my, because unajua Kolo, tuko na roles tofauti hapo by the way.
Eh?
Tuko na roles tofauti. Hao watu wako na roles tofauti na mimi.
Oh, Geoffrey anakulwa.
Yeah, na mimi unaweza pata mimi ni verse. Eh. So ye ni bottom na mimi ni verse. Eh, mi lazima nikukule. Lazima.
Na Jude Magambo.
Oh, Jude pia ni bottom. Jude pia ni bottom.
What?
Yeah.
Sasa huyu okay, we type yako ni nini hiyo? Ni mtu anakaaje?
You, wewe. You are my type.
Na? We, sijui na pepo mbaya, God forbid.
Yeah.
Pepo mimi.
Ala, that's my what?
Wewe, hata sita karibia kwenyu tena. Ndio ni dini.
Ah, Kolo, yawa will never do that. I ati serious hivyo ndivyo unaweza sema. No.
Ndio nipake salad.
Kolo, no, ziri. See, why do you think I can force you na kitu? Mbona mjaisikia story ati nimeforce mtu hapa? Because I cannot rape somebody. Hii kitu mnaelewana.
Ngoja.
Ndio tufike hapo Kolo, tutakuwa tumeongea.
Ngoja. Sasa ngoja.
Yeah.
Ule kijana mdogo ulipost juzi ushakula?
No, see, he's not a young boy. Imagine, he's 24.
Ushakula?
No, hatujakulana juu ni best yangu. We were just doing content. I have my girl. No, niko na mtu seriously Kolo. Eh, mwenye mkijua hapa TikTok mnaweza geuka wazimu.
Ni TikToker? Hey!
Chini ya maji ni mtu mwenye hata huwa anakuja kusupport huku Kolo. So can we just keep our mouths shut na tuendelee tu na maisha hivyo? Yeah.
Mnadijana naye?
Mjuangi Kolo tumefichanga vitu. Yeah, si ni mtu wangu like yeah, ni venye tu nikienda Nairobi to meet and stuff and yeah.
Eh? Sasa wewe pia huo unamwona?
Eh, kumwona naye ni lazima. Hiyo nayo wacha nisikudanganye, lazima.
Unamwona base ama?
Kolo aje, what do you mean? Si okay, fact ni sisi ni wana.
Oh. Oh. Oh.
Fact ni sisi ni wanaume, hatupigi kelele ati oh no. Wewe Kolo koma. Hatupigi kelele. Ati hebu jaribu tusikie. Wewe ni wakili. Ama ni niseme wewe ni usijaribu jina.
Hizi vitu. Ngoja, you mean hata wewe unamwona?
Yeah.
Okay, so madem mi naweza zungusha dem style kama 10 in like 2 hours or 1 hour. Kila style na pia dakika 20 20 20 20. Hii yenyewe inakuwa ni style moja tu, si ndio?
No, una change. Kila mtu ako na preference yake. Huwa tuna change. Unaweza anza mtu akilala akiangalia chini, mtu anaweza piga magoti yake, mtu anaweza kwanza mi napenda nikiangalia wheelbarrow style na nikiangalia juu. Okay, Mende style.
Wow.
Crocodile style, yani you change. Mnaweza enda kwa floor.
Oh, so kuna style nyingine kama ya mdemu nikilala vizuri unasikia nikaa nimeingiza yote.
Kolo ni same tu na demu, unaweza weka style zote. Hii kitu hakuna cha ati style moja. Unaweza kaa hivi mguu ikiface hivi, unaweza kaa yani whichever way umepata.
Na we, ndio mi nini when I used to be a malaya. Nimepatana na nini kinembe chafu, nimepatana na mkundu chafu.
Kolo, we shower before. Si unaoga before? Wewe mnaenda tu hivyo wewe Kolo, kwani wewe ni mchafu?
Na yo, uchafu kuna uchafu naturally.
Mnaoga. You have to shower. It's okay, you have to shower first. Ama si wewe huwa tuna shower hata tukianza na kiss tuna stop, alafu tunaambia wacha ni shower, alafu we come. So mi naoga, yeye pia naoga, alafu tunaingia bed. Hata by the way it's something that happens automatically Kolo. Tumemaliza tumekula, so we want to go sleep. Unaona tu kila mtu anachukua taweli yake, huyu ameingia bathroom, amekuja ako bed na simu yake anangoja mwingine. Huyu ashaenda huko, ndio huyu pia anakuja ana join, simu inawekwa kando.
So pia nyinyi mko na pia nyinyi mnatumia bedsheet za white.
Yes. Kolo, kwani Nairobi?
Ni
Yes, I do. Kwanza mimi hata hapa home niko na bedsheet za white kwa room yangu a lot.
ndio mtu akunywe kwa bedsheet yangu.
No, Kolo, akikunya si bedsheet ni kitu inaweza oshwa.
So umesema umewahi ingiza ria ukatoka na matope.
Ah, ah. Hapo nitoe. Sitaki uniharibu jina Kolo. Oh, stop. Kolo please. Wacha kuniharibu.
Kwa kijiji yenu kuna so wengine ama ni wewe?
Hey, watu kwanza saa hizi wacha nikwambie Collo. Kwanza siku hizi watoto wa vijana wadogo wamenijazia inbox na Louis nipe connection. Louis wanikome. Sina biscuits na sweet za kuwapea. Eti matope. Hey, wanikome kwani wewe Collo wewe. Collo guys. Hii Collo. Wacha tu.
I was on call. Ni?
So nasema
Mwiti Louis amesema you are not his type. Amesema anapenda wanaume handsome, sio vitu sura inakaa ni kama zimeamka asubuhi. Amesema kwamba we sorry kupe Mwiti huwezi mbao.
Hivyo ndio unaweza niharibia jina Collo.
Ziko conversation iko hapa umesema hivyo. Kwani mimi naweza danganya? Ziko conversation iko hapa. Guys, true or false? It is true. Amesema you are not his type. Ati hapendi wanaume wafupi. Ndio Mwiti anaanga toothpick. Ndiye sio shoka. We, ule Mwiti anakukaliaga gay, yes or no?
Hapo nayo ajijibie, kila mtu ajijibie.
Na wewe unatukalia gay. Sawa, mimi naye wewe unanikalia gay. Yeye anakukaliaga aje?
Si mimi namuona tu kama mwanaume. Unajua mimi Collo nataka mtu akuje ajitolee, lakini obviously Collo we mtu kama we hata unaweza kuwa gay na watu hawezi jua. So hakuna cha mtu anakaa gay. Tuseme we have a lot of straight men wenye wamejificha kwa ndoa na they are bisexual. Yes.
Yeah.
Wengi wamejificha. So sio lazima mtu akue gali ama nini. Unajua? Serious, I'm telling you, wacha nikwambie, sio lazima.
So Peter Kioi inaweza kuwa type yako?
Nani?
Kioi.
Ati nani? Kioi. Peter Kioi no. Hey, the last person anaweza kuwa type yangu na hiyo sura yake. Kioi never. Kioi is not my type forever. Can never be me. Hata watu wakiisha siwezi. Siwezi. Nini? Hebu anakemea hiyo pepo chafu in Jesus name.
Mniue guys. Sasa wa na King Tizian.
Hey, Tizian naye ni mali maze. Huyo boy naye anakuanga mali. Huyo boy naye ni mali maze. Hey, Tizian naye hata kama nampea yote.
Akikupea uta
Yeye naye hata akitaka tini kunikula tu hiyo tunampea. Hey, maze huyo boy naye ni mali.
Hey, hey.
Nampea Tizian. Wherever you are maze Tizian naye ni Tizian ni mali maze.
Umesema yeye anataka tu kukula utapea.
Hey, hapo naye tuseme tu kweli. Huyo boy.
Kumbe.
Hey, yeye naye.
Kumbe. Hey, you guys.
Hey, huyo naye hey.
Soga yake dada ana ndevu guys. Soga yake dada ana ndevu.
Kolo in afro ya nyomera.
Sasa nikuulize. So umesema Tiza na akikwambia umpee unampea tu roho safi.
Yeye nampea, yeye naye nampea roho safi, hata sipingi. Yeye hata kwanza simuitishi vitu mingi. Hata yeye naye simwekee hata na rules za oh, lazima tuniniane, hapana. Yeye namwambia fanya venye unataka.
Haya, na Alois.
Kolo yawa yawa yawa, utanikosanisha na watu Collo.
Niue.
Ya watu watanichukia.
Ah, si anajua kupika. Si anajua kupika.
No, Alois, no, Alois hata ni beshte yangu yawa, lakini
Atakuwekea spice zote kwa chakula.
wacha niseme. No, si a matter of kupika, ni a matter of who is your type. Mi hata naweza pika Collo. Hapo kwa who is your type.
Atafanya facial.
Who is your type Collo? Hivyo. Kwani wewe unaweza endea ni mwanamke yeyote?
Na unajua kuna haga, unajua huwa anasimama hivi.
Ndio unajua kupika.
Ako na haga, so you can nini?
Na Collo ni
So you can resonate together.
yaani Collo huwa unaangalia hadi kusimama kwake. Collo wewe naye kuna moja.
Eh, namuonaga. Unajua muona vile anatembeaga?
Ah, Collo wewe naye. Wewe naye unajua unatusoma vibaya.
Unajua muona? Unajua hapana, unajua hii TikTok sometimes mimi huenda live za watu tu na monitor tu.
Ah, ah.
Unajua na Alois anatembeaga.
Hapo na hapa guys, hapana, huyu Collo.
Eh.
Tundieni huyu Collo vizuri.
Ni unajua Alois alafu afanye facial kabla apike.
No.
Ana sign, anakaa Beverly David. Ana sign uso.
Ah, lakini hiyo ni nature yake. Si tulikuwa na yeye hata huko kwa Mashera. Hivyo ndio huwa anatembea, hivyo ndio huwa anakaa.
So si ati anaforce aje.
Okay, so umesema of all the people umekubali nani? Umekubali ile Tizian.
Tizian.
Na Boscan?
I don't like Boscan to sitaki vita online kola all.
Okay, you do like what you do like bleached objects?
No, this is the thing. Okay, wacha niseme I don't like light skin men sana, but I like at least mwanaume ako.
Oh, you like men like Auka. People who don't know whether it is night or daytime.
No, not too dark, not too light. Yeah. But dark men are handsome, Kolo. Wacha nini nikwambie. Mi dark men huwa wananibamba.
Yeah, but true, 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 true.
Hey, wako very handsome. Watu wajuangi by the way, wako very handsome.
Okay, kuna wale ma upcoming guys like Karembo. How do you think about them?
Karembo ni beshte yangu, hata huwa namleta hapa Kisumu, ni beshte yangu anakuja
Unaweza mpea shot moja?
Karembo ni side by the way. Ye ni side.
What is that?
Side inamaanisha yeye akulani. So yeah, maybe kama ataamua huko mbele, ye ni side.
Oh, yeah, anakulwa tu.
No, hafanyi hivyo, hafanyi kabisa.
Oh, what is that?
Ye ni side, hujui side wewe Kolo. Eh, hapo na hiyo naye sikuelewi. Hiyo naye uliza watu.
Ni side mirror ama nini?
Side haufanyi chochote, ni romance tu, ni ka romance tu na hivyo tu na mtu ako tu satisfied, hiyo ndo side.
Nyeri mo, eh?
Ni best yangu najua.
Ati romance.
Yeah,
Utamshika mbao alafu umwacha aweke makende kwa longi aende.
heshimu zako. Side mirror. Ati side mirror. Hey, yawa wa Kenya ati side mirror.
So unaweza mnyonya vizuri alafu uingize makende kwa longi aende.
Hivyo tu na ako sawa. Yeye ako tu sawa. Hiyo ndio side.
Sema tu alikunyima. Sema tu alikunyima.
Seriously Kolo no, okay, Kolo kik imiya wach no. Pare ok adwa wacho gima rach no nikech kata in ing'eyo ni kanyo ya ok adwa wuoyo. Tietia gi wang'i no ok adwa wach.
Oh no, no ni no tami.
Notama ang'o Kolo ok adwa wach. Kolo. Kolo no kotama.
Okay.
No, one my friends. Kolo, I have friends. An gi mabeshte. An gi Ah, Karembo ni beshte yangu, hata iwezi happen, ni beshte yangu.
Isenyothe don't isenyothe.
Kelo kae oko kae be nini Kolo huyu anajaribu kutafuta maneno. Wachne mokadwa gole dhoga. Sitaki kutoa hiyo maneno because that guy is my friend.
Oh.
Ok nango so nothing has ever happened. We Kolo wacha kunitafuta mtu.
Now what would you say inside Chensa what?
Ati ere Abdul ba. Oking'iyo yo No, ati
Naya. Sasa wewe you are just dating to enjoy, not for money.
I'm not, yeah, by the way, I'm not looking for money from men, honestly.
Bwana, acha nikwambie, mi naye niki grow up hata sasa hivi niko a little bit grown up. Najiunga magei uko na do. That is a fact, bro. Niko na marafiki wa gay hapa. Sijui ni ugonjwa gani na walipanga.
Yes, na mimi nilikuomba pesa na mimi nilikuomba pesa zako Kolo.
Mimi sijui nani naliwalea na walipanga. I don't understand who pays them.
Swali ni wewe ndio ulinilipia flight. Huwa unanilipia flight. Wewe ndio ulininunulia my phone hizi zenye niko nazo Kolo.
Haja gani ungetie kwa live jacket moja 6 to 6?
Because I'm doing it because that's what I want. I want to do Kolo. What else am I supposed to do? Wewe si unang'edhia from morning usiku.
Come on, conversation manze. Ache simutulie. Conversation simutulie.
Wametaja nani?
Wewe hapa kuna mtu wa trend hapa vibaya, hata siwezi taja jina. Eh, rafiki yangu bwana.
No, leta tu hiyo jina Kolo, leta tu hiyo jina.
Ah, guys, haja confirm. Sasa
Leta hiyo jina hapa.
simutulie.
Leta hiyo jina.
Eh,
Kolo pia sijui anaficha nini?
na sio kuficha, umejua wananistua na jina ingine hapa. Uwe ndio kuna pilika pilika sana.
Ah, ni jina gani guys? Oh, MC Go. Oh, okay. Sitaki kukuwa sued guys.
Hiyo hiyo unajua hizo wewe nakuuliza umejua.
Inaitwa nitakuwa sued guys, MC Gogo.
Haya.
Oh, munitoe wa Kenya.
Haya guys, simutulie. Sawa, simutulie sasa. Conversation simutulie.
You guys, Kuandika wacheki.
Aya, sasa wewe nikuulize.
Nisaidie kwa court.
Aya, let me ask you now. Let me ask you point blank. Unakrashia nani? Tuanze na TikTok kwanza alafu Kenya.
Okay, Kenya tu TikTok naye okay, nikisema lakini msiseme ati nataka pesa za mtu. Me, I'm not interested in anyone's money. Niko sawa. So this is the thing. Kenyan Prince huwa ananibamba.
Hey! Yewoi, gimichabo mari gimodoki kige.
Huwa ananibamba.
Ngoja. Yeah?
Eh, huyo Kenyan Prince. Sitaki pesa zake, mi akuje tu. Akuje tu hata bila hizo vitu. Huwa ananibamba. Mi ananibamba tu hivyo tu.
So you love petite men.
Not sana, but yeah, petite men are cute pia, that is it.
But Kenyan Prince is half a GB. So automatically you like petite.
No, Kola ananibamba. Mi hata siangalii mwili, mi ananibamba hivyo tu.
So huyo utampea ama atakupea?
Venye tizi unajua
Which one will you take from him?
Nani?
So yeye utamtaka ama utataka nini?
Eh, sina mtaka tu kulani. Akiwa ready aniambie tu.
So do you know whether he's a verse or he's multipurpose?
But is I don't know, mi namtaka tu. Sijui role hata kuna watu straight wenye tumekulana na wao Kolo. Hapo kwa role ingi, nitamwambia tu mimi ni verse. Atasema hapo naye ni kugumu. Atajaribu tu huko mbele, hawatakataa hivyo tu.
Aya. Umesema tena unataka King Tizian.
Yeah.
Akiwa na filter ama bila filter?
Kolo kanyo to gola. Hapo
Ah, sasa umejua kuna King Tizian wa filter na mwenye haina filter. Sasa unataka gani? Mimi sijui.
Nataka yule light skin one. Nataka yule light skin.
Ah, utakuja kuniua.
Nataka yule light skin blend na kala yangu hii nyeusi.
Haya, what is the most important challenge you've been going through as a gay in Kenya?
Hizi challenge mi Kolomina hapo tu kwa trolls na kuanga na nini inaitwaje? Yani okay, this is the thing. Ile tu na feeling places, kuna places I cannot go to. Kuna places I will never go to or I can never go to. And before niende place, lazima nijue hii place iko aje. Also people don't even judge me. Wacha nikwambie. Kuna places nimeenda like nilikuwa nafikiria mtu atanijudge and then they unafika huko alafu si hata ukiachana na TikTok, kuna wenye hata wako TikTok. Wanaanzanga tu ile ya uni boy anakaje fiti hivyo tu like mara they're not even judging you, ile tu ya unajua wenye hata wajui ni ku TikTok hivyo.
Compliment. So, do you experience lack of resources maybe?
Hapo kwa resources naye hakuna, sina shida na resources mimi. Wacha tu niseme ukweli, hapo kwa resources sio shida. Watu tumeenda kukulana ama tumeenda kutafuta resources? Mimi hii ni feeling. Ndio maana
Aya, wewe kama mwanaume pia una experience nini? Huwa una experience influx of potential wadinyis kwa inbox yako?
Yeah, iko Kolo. Iko hiyo ina happen. Kolo, honestly, nani haizi approachiwa?
Comment hapa. Una approach mpaka kwa kijiji?
Hey, kuna si nimekwambia my Facebook imejaa na vijana wa area wakiniambia jamani ya wa Louis.
Na watu Kuja tudini.
So no, wao wanafikiria wao wakiniona, unajua wao wakikuona uko na
Utie ngoro mkata.
Wao wakikuona unaishi vizuri na uko unakanga maisha yako, so they think that is where you get money.
Oh.
Mtu anakuuliza, "Hey, hii pesa ulitoa pesa hii ya kununua hii simu wapi yote? Hey, ya wani connect pia niende nifanye hiyo kitu ni." I'm like, no. Seriously. What? Nani anaweza kukudinya kupe 200K? Come on, nyinyi pia mwachange na hizi. So vitu kama hizi.
By the way.
Unapandaje ndege? Ni hiyo. Hiyo hiyo ndio inakupandisha ndege. Hauwezi panda tu hivyo hivyo. So tupe connection sisi pia. That is how.
But we kitu imekusaidia is that you come from a rich family. Otherwise you would have worked your ass out. Ungeparara kwa kijiji hapo. Ni venye kwenye kuna pesa, at least kuna vitu you get them so fast.
Kwetu gani kuna pesa, Collo? I'm going through a lot.
Bwana, I know your home state, I know who your father used to be. I know me, I know everything about you. So that's why nakwambia you are very comfortable seated there the whole day. Now you are richer than people who are going to work. Nakujua. So hiyo ndio kitu imekusaidia. Otherwise wewe ungeparara kama kiwi. Anyway, you are so beautiful.
Why would Kolo judge me? Collo, why would you judge me? Me as an online beggar, I beg for my money here. Mi mwenyewe, should I be looking for my dad that you are responsible niza nipe pesa? I'm busy looking for my own money. Collo. Mi mwenyewe nilikataa family members. What are you talking about? I'm living my life peke yangu.
Mwambie achukue Mkamba ajioshe. Unaweza chukua boy ujioshe.
Yeah, anaweza kuchukua boy ni najioshea. Yeah.
Unaweza chukua Mkamba ujioshe ukimdinyanga polepole.
Eh, Collo. Wacha kusema hivyo inaharibu nini? Yeah.
Ah, so of course kujiosha ni kudinya polepole, lakini unangarisha, unadinya, unangarisha, unadinya ndivyo.
Yeah, mimi naweza kaa na mtu, yes. Na mtu.
Oh, swali ya maana. But so mkundi kuna STI ama?
Eh.
Unaweza dinya boy kupea STI?
Ah?
Unaweza dinya boy kupea STI? Cheki cheki, ni kama kimepewa mingi, cheki cheki venye kinakunya. Umepewa mingi yenye huwezi hesabu.
Hey, Collo. Weketho nyinga. Nilikwambia nilipewa wapi? Ona ile yenye ilifanyika yenye nili bleed, Collo, ilikuwa friction. Ile yenye nilikosea bleeding ilikuwa friction, but yes, it's possible. It's very possible. Inaweza happen. Inaweza fanyika.
Ah, okay, okay, I sema tu mwai pewa because obviously hata me as a man, one of these all my active days kwa ngono nimewahi pata STI. So STI umejua una STI kuna carriers tu, kuna mwanamke anaweza kuwa carrier mwanaume.
No, Kalo, Kolo ikukuwa weketho nyinga. So utanitibu. Utanitibu.
Ah, mimi naelewa, mimi naelewa.
Haikukuwa hivyo. Sasa mimi Kolo, nimeshakuwa frank nikakuwa open na wewe kuhusu everything.
Mimi mwenyewe ni quack doctor. As a quack doctor, I know, I know.
Mimi by the way, I'm honest. I'm honest about everything.
STIs hata ukue msafi aje, you can never know where utaipata.
I get it. So ndio nakwambia mimi yangu ile ilikuwa friction.
Hata the, the most clean woman anakuanga carrier.
Collo, nikakuelezea ilikuwa friction. No. So sijawahi.
I have not I have not seen for me.
Collo, you never use, if you don't use lubricant ina cause friction. Two things you can rub together hivi for long. Come on. Dry. Sijui kama makende yake ilipata hiyo.
Wewe na wewe kwani mkundu yako iko dry aje? Ukunywi maji?
No, I mean Collo, mkundu inakuanga dry, hata yako iko dry sasa hivi.
Ai, si upake salad.
So nitembee na salad kwa mkundu kila mara. Koliola, umenichocha. Nitembee na salad now and then.
Do I don't understand. I don't understand mbona mkundu haiweti. I don't understand. I don't get it.
Uko na mkundu Collo, jaribu kwako. You are a guy wewe pia.
Ah, see, why would you do something kama wet?
Kwani baby oil ni how much? Hiyo time hatukuwa na hiyo baby oil around. Niko nayo kwa nyumba, niko na Vaseline, niko na mafuta kaa zote huku ndani naweza leta. Yeah. Ama nataka nipake spray ni splash huko nyuma hivi Collo.
So uko mpaka na baby oil.
Body splash ni splashing ndani hivi. Before niende out.
So okay, wacha nikuulize swali lingine smart. So wewe ukiinama hivi nini? Simu yote inaonekana ama?
Ah, hey, Collo zile Collo DL, we ni ng'ombe.
Ah, sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
We. Ah, Collo, we ni ng'ombe wewe, we kwenda huko we Collo, hapana. Guys, achana na huko Collo.
Najua ukiinama hivi kidogo hivi.
Collo, unajua na nijajingi a lot bila mimi kuexplain.
Mimi umejua mimi nimefanya ngono na wanawake wenye wamekuwa maybe wamekulwa nyuma before, okay? So the moment umemweka hiyo style ya umbwa hivi ukimgeuza hivi, lazima ako utapata kame open kuliko the required diameter.
Well, no.
No, automatically mi mbona ni mimi na kwa mimi ni daktari wa ngono.
Collo, yeah, it's elastic. Collo, ni kitu inaweza.
Na hapana, mimi ni daktari ya ngono.
Alafu no, wacha nikueleze wewe pia nikuwe honest, Collo.
Sawa sawa. So wewe nisikize, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
No. Okay.
Unajua hautakataa, hautakubali. Hautakubali hii kitu. Mimi daktari ya ngono.
Eh, Jerry Kale kuliko nini? No.
Sawa sawa. Mimi the moment nimegeuza dem hivi, automatically it will tell you kama huwa anatiwa ama atiwi. Kuna some of the positions ukiweka automatically shimo zote za latewa zinafunguka.
Sawa? Bendera za hekalu zinafanya nini? Zinavunjika, zinafunguka. So that is why I'm asking you. Wewe sasa, wewe kama mdinyu, I know automatically kuna wewe, kuna tu design ukikaa utasikia tu su su su.
No, Kolo, that's a big big lie. Hata sasa tukue tunaenda public.
Ah, public kwani unaenda kugumo?
Kwa naenda
You know what I'm saying? Ni venye wezi wanipima akili.
No, Kolo, no, that's a lie. Hata kama umegumoa aje Kolo. So you mean in public hawezi gumo?
Comment section, comment section. Hii naye haiwezi kubali, but it is a fact.
Hawezi gumo in public.
Louis akinama hivi, wacha nikuonyeshe.
It's not a fact, Kolo. It's not.
Wacha sikuonyeshe venye ata.
No, Kolo, that's a myth. No, Kolo, hiyo ni myth hapo.
Kama niko na hiyo screenshot.
Wacha no, hapo naye nakupinga Kolo. Nimeagree na kila kitu yako. Vitu mbili ndo nakupinga because you are guessing some things. Wacha nikuambie. Not true Kolo.
Tafuta screenshot kama niko nayo.
Wewe hiyo ni mindset tu. So mwili ya mwanadamu nini ninaitwaje boy na dem ni tofauti Kolo.
Hebu nione kama niko na hiyo ni screenshot hapa kidogo nikushow.
Eh, we Kolo unataka kuweka nini? Kolo, ang'o midwa keto kae? Eh, idhi miyowa sitan online. Unaenda kutupea setani.
Si hiyo kinataka kuweka. Ah, lakini hebu nikuweke, utaweka vitu za ufala hapo. Unajua nikifanya hivi kanakuja. Wacha itoe hiyo kwanza niweke kitu kingine nataka kuweka.
Ah, Kolo usiweke we Kolo utatupea sitani hapa online Kolo. Watu mfunge macho mketi Kolo ni vierajka.
Calm down, calm down.
Kolo hajuangi kujicontrol. Guys,
Calm down. Wewe unajifanya mjanja kuniliko, si ndio?
Kolo mimi na hiyo ni uongo. Ah, nimeagree na kila kitu. Kolo. Ngoja tu nikublock niende mahali naenda because ok anyal rakodi. Nilijua tu.
No.
No, lakini lakini Kolo, you guys have a lot of misconceptions about gay people, about gay sex.
That is why that is why that is why
Kolo in hapo nayo umedanganya. Can you misconception about gays kabisa? Mm-mm. Mm-mm. Hapo naye Kolo hapana.
Ah, goja goja.
Uko na a lot of misconception Kolo hapana.
Leo wacha niseme pole. Wacha
Kolo hapo naye hapana Kolo. Hiyo naye haiwezi kaa hivyo Kolo.
Eh, wacha niseme pole basi. Wacha niseme sasa tu sasa pole.
Basi hiyo hiyo ni nini uliona? Hiyo ni nini uliona ndio ukafikiria ako. Hiyo picture ndio uliona ndio unafikiria hivyo. Ndio maana unafikiria inaweza kuwa possible if not.
Hapana.
It's not possible Kolo.
Hapana. Sasa
It's not possible.
sasa tulia nikuulize.
Haiwezekani hapo.
Listen, listen. So that is why nakuuliza swali yangu ni, okay? In a scenario where wewe kama sasa expert kwa hii industry, okay? Wewe kama yule mwenye amegudwa, automatically number one, kundi yako sio tight. True or false?
No, it is Kolo, it is very very tight. I've been
Okay, it is verbally, but experimentally it is not. True or false?
No, Kolo, kwani wewe umeijaribu? Ulishaingiza mboro huko ndani?
Comment section.
Wacha kuingiza it's tight.
Wacha niseme, wewe huwezi kubali. Comment section, true or false?
It's tight Kolo. Unajua, wacha nikwambie.
Ai.
Kolo, pia wewe pia peana watu chance wajieleze.
Ah, bwana ne, ndugu yangu mimi ni expert.
No.
Ikifika upande wa ngono, mimi ni expert.
Wacha mtu ajieleze wewe pia Kolo.
Sawa?
Mpe chance muongee.
Aya, jieleze, jieleze.
Let me explain. Mwili ya mtu ukipull like it's, unajua skin ya mwanadamu ni elastic. Ni venye tu ukipata accident kitu ikukate ita heal irudi. Unajua, for example. So unajua mkundu naye pia hiyo hole ilikuwa imekuwa hapo Kolo, hata kitu inatoshana aje ikiingia i expand aje bado itarudi tu, haitabaki kuwa hivyo. Ni venye tu dem akizaa mtu kichwa ya mtoi ona vichwa zetu, ona kichwa yangu. Sasa unaona kitu kama hiyo ikipita kwa nini bado itarudi tu ikue exactly Kolo. Come on.
Lakini wacha nikwambie kama expert tena wa ngono. Sawa.
But sio kwa wanaume. Wewe ni expert but this that side Kolo.
Tulia nikwambie kama expert wa ngono. Tulia bwana, tulia. Mimi kitambo nilikuwa naitwa Ngono Kante. Sawa? Sasa mimi kama expert wa ngono, wacha nianze na wanawake.
Yeah.
Yule mtu ambaye hajajifungua
Ah, nimemute, sorry. Aha.
na yule ambaye amejifungua kuna tofauti kubwa sana. Sisi kama expert tunajua. Comment section mtaniambia true or false, sawa? Dem amejifungua utajua tu bila kuambia kuna mtoi, utajua tu wakati unafanya ngono ile elasticity ina lose haraka. Yani ina guys, let me tell you something funny. How can I want to say this as a, unaona hii? Wacha nikwambie. Hii haita work. Something I want to work very fast with something.
Hilo usijaribu kutucompare na hiyo chupa.
Kitu imewahi panuka.
Yes, inaweza Kolo inaweza rudi.
Ukipanua itapanuka haraka. Right? Sikiza, sikiza. Tulie kwanza. Kitu mwai panua, ukipanua itapanuka haraka.
Okay.
As opposed to kitu haijawahi panuka. Sasa umeelewa? That is what I'm talking about sasa.
But itabaki kuwa tight bado.
Yeah, hatuongelei tightness.
Kuingia itaingia tu pole.
Maana naona kuna kitu nataka nikwambie.
Kolo, ulikuwa unaongelea tightness, ulikuwa unaongelea tightness Kolo.
Yule ambaye amejifungua in the next 10 minutes ama 5 minutes katika ile extensive workout itakuwa imerudi nini?
Na ni uongo huko.
Itakuwa imerudi kidogo, ikakupea allowance, walking allowance. Lakini ile kidogo kidogo itaanza kuenda pole pole. Wasichana hawezi elewa, sisi wanaume tutaelewa. Sisi ndio tunafanya kazi, wewe kazi yako ni weka hii mguu. Sawa? Haya. Wewe sasa yako ni tofauti. Do you know why? Wewe na wewe unakaa kuwa na mkundu kubwa.
Lakini Kolo, wewe unakaa tu mtu amejaribu hii kitu.
Si nimejaribu.
Wewe ushadinya boy.
Mimi ni N'Golo Kante.
Wewe na ushadinya boy wewe Kolo.
Sikudinya, mimi siwezi dinywa, lakini najua nimefanya practically elasticity.
Nikwambie tu kweli, nobody I know nobody can judge you. Ushadinya boy wewe.
Sawa? Elasticity najua.
Kolo, wewe ushadinya boy.
Hakuna elasticity, najua how it works. Kuna kitu najua hutaki kukubali.
You never accept hadi siku ya mwisho yetu hii dunia.
Sawa sawa.
Najua utawahi sema wewe.
Haya. Sasa nikuulize sasa, wewe pia wewe unakuwa na age ya kuangalia huyu ni dinye ama huyu na dinye ama unadinye tu fia.
No, niko na age. Niko na age yenye nachagua.
Oh.
Kila mtu lazima kuwe na. Kwani wewe unaweza endea kila kitu? Oh, Kolo, ndio maana wewe unaendea Josa. Oh, sawa.
Na mimi siwezi enda kile. Unajua sasa nitaendea aje Lady Jacqueline jamani.
Yeah, I will go.
Imagine naendea Lady Jacqueline ama Nyako. Unataka labda naweza muendea nikiwa na wimbo moja. Nisizame uniokoe. Nisizame Yesu.
No, wacha nikwambie, hao wenye kwanza wenye unafikiria wako hivyo loose ndio wako tight.
Nikicheza hizo ngoma naenda.
Unaweza pata wako tight hivyo wenye unafikirianga.
Wewe basi hujafanya kazi kwa mchari, si ndio? Hujaona baba za Makinebe?
Na wewe uliwahi fanya kazi kwa buchari lini?
Nga.
Wewe uliwahi fanya kazi kwa buchari lini?
Alupe Busia County. Nga, anko bani wewe unijuangi vizuri. Umenyona na TikTok alikuwa ametoa simu hapa.
Kolo. Kolo initio Busia.
Asitio imocharibu, atiyo imocharibu anaduya buchiel kama hii.
Kolo. Anyalo dhi Busia confirm Kolo, wewe wuondori.
Eh, di ama wami namba.
Yeah.
Bana tercha lulu kama hii.
Kolo.
Bana wewe unasema nini? Wewe hujui vitu hapa nje bana.
No, maybe alikuwa huyu alikuwa maybe na shida na plus mtu ameshakufa. Hiyo ni mtu ameshakufa. Hiyo sio mtu wako hai Kolo. Yes. Mtu amekufa unajua mwili inajiachilia. Hata mimi nikienda saa hii mwili yangu inajiachilia.
Sikia upo ati ni mtu so mtu anakufa akiwa panua nini?
Yes, ndio. Anozi mwili yake imejiachilia like you know. Eh.
Mtu amekufa ukajua venye mwili yake ina squeezing.
Haijisqueezingi Kolo, inajiachilianga ile tu. Yaani si amejiachilia like sasa hiyo weight yote imeenda. You know? Huh?
Eh? Bro, hebu siku moja uende morgue uone hizi vitu.
Kolo we
Morgue everything is experimentable. Sawa?
Okay. Nitaenda.
Uende ndio uone maajabu ya Musa. Maajabu kwanza tu wakifanya embalming, uende tu. Ukifanya embalming mwili inakuanga tu hapo. Uende ukifanya embalming, sawa?
Kolo lakini kanyo tiriambo hapo naye ni umedanganya. Tunakupinga
Umewahi patana na toothpick kwa wanaume?
siko. Na naye.
Eh?
Hapo kwa toothpick naye.
Anafanya kitu na nini? Anafanya kitu na usikii?
No, like sio mtu ako na toothpick si hata atafanya so but inaeleweka. Guys, I'm not judging you wenye wako nayo, please. Nielewe tu. But this is the thing. Si sasa hatafanya si sasa oh God. Sitaki kusema hivyo watu watasikia vibaya but I'm not judging anyone.
Sasa hujanijibu. So anafanya lakini unasikia ni kama
Yeah, lakini yeye sasa si hata sasa hata kulana. Sasa yeye hata kulana. So yeye ana
Oh, anakuambia mi naye siwezi.
Kuna straight men wenye wako na dick ndogo Kolo, inakuanga hivyo eh. Inakuanga.
So okay, so hujanijibu. Anakuambia mimi yangu ni ndogo ama what kind of a conversation do you have?
Eh. Akwambii ya wakolo sasa ta hey, sasa hivi na kikolo ni ya. Okay, nikata kama lakini pia Kolo wewe. Wacha nikueleza akwambii dongi neno kiwanyi. Si unaona hapo ndio hii.
No, unaona hii naye haiwezi ni satisfy.
Titio giwi, titio giwi. Unatumia tu akili. Eh, mi am verse Kolo, I'm versatile. Lakini Kolo, si unipe chance tujaribu kama mabeshte.
Umesema unataki Alois? Atakupikia unaone upasuke msamba.
Ni beshte yangu. Mi nataka we Kolo.
Eh, we. Wewe. Eh? Itolee bora matumbo kwa Bwana mwenzako anadinya kuma unakaa hapo anadinya mwana mwenzako aje? Eh? Guka yako alikuroga ama? Unang'ana Umondi, umoshi. Iko aje? Umoshi, umbwa. Anyway, kana kanga poa anyway, bila wivu, kana kaa poa. Wenye kimenona hapo hujui shingo ni wapi na kichwa ni wapi guka. Hii kuma naye ni tamu jamani, wacheni naye ni dinye kuma nywanza. Wewe mwenye petit. Eh, bwana. Eh, hamjui uchungu yenye Mungu aliweka katikati ya wasichana. Petit. Eh. Wacha nifanye kwanza homa. Ya, nyege taniua. Very petit. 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 Set it. Ama nasema aje? Wewe hizo. Wewe unacheza bwana. Nyinyi mnacheza. Mwalimu taweka mwalimu Kolo. Sasa mimi nakaa hivi ni dinye basi. Uwet that because the chochote that is not wettable is not edible. Yes. Na unaona hata watu wanaona pia kwa sawa. There's nothing like mtu mnono, big, big bodies pia wako sawa sawa. Lakini kila mtu na nini pia wako sawa. Yeah. Ngono ni tamu guys. Mimi siwezi kudanganya. Ngono naye ni tamu. Sawa. Eh. Ngono naye ni tamu, tamu. Hakuna vile ngono. Kata kwa kuna stress tu pewa ngono mzuri. Tafuta mtu anashughulikia kinembe, si hizi takataka mnadinywa huku. Mtu akona jaba kwa mdomo, akona bag kwa kiuno, akona dread kwa nywele umbu. Ndio mwingine juzi mkiniambia, "Koloni aje? You've been my friend for long. So, can I visit you with my boyfriend?" Nikamwambia it's okay, mimi sina shida. Niliwafukuza. Niliwafukuza. I chased them out. Hata najua kwa hapa. Anakuja hapa na jamaa anakula jaba. Imejaa nitakula nini? I don't know what I can eat to showcase that. Imejaa hapa. Umbwa. Nimefukuza hivi sasa naenda hata niko simu mingi nikaweka simu moja fake call. Unajua fake call. 4 minutes. Simu inanipigia alafu ninalenga shika. Halo. Ah, ndio mimi nimetoka, nilikuwa na wageni kidogo, nimetoka sasa sasa na kama. Simameni hapo, simameni hapo hapo tu. Sawa. Guys, nimeitwa pahali and I have to go. So tutaona vile tutafanya. Nikaenda. Usiguze jaba. Ah, if it is true. Some of these jaba people have so nini? Magic hapa, mtu nini, meno ni green, ni yak. Anikujia pati chali yako umbo, niliwatoa nje. Hii yote ni host this family. Wale nao waliomoka wakaamua sasa kuenda huko kwenye nini? Kuja tudinyane kama uko na kuma safi. Ni sawa tu. Kupimana kwanza is compulsory hapa. Si ati wewe nilishapima. Hapo unakuja unapima mara nne. Nilishapima ndio ende upime kwenyu hapa naye compulsory. Peter alienda na wapi? Ah, mimi sijui guys, Peter Kioi sijui kama aliolewa. Ama alirudi huko Oloitoktok. Sijui nini ilifanyika. Si walioa Chira wakifikiria watakuwa billionaires. Ikawageuka. Na idai threesome, ende utafute nani? Tafute Joelista na Shinji.
Kiwe ni kama ya Kiwe aliolewa. Kolo Mwiti amesema yeye sio soga, hata mimi najua. Yeah, lakini kukiss wanaume is where he doesn't draw the line. Unapika saa ngapi? Nishapika hapa nikakula. So nataka kukula nini? Nataka kufanya kuweka TV guard kwa TV, niweke fridge guard kwa fridge. Nilinunua zingine. I had the cheap ones, so I had to buy the most expensive ones. Siwezi nunua TV fridge 100,000 nikuje niweke kwa fridge guard ya 1,000. What the fuck is that? Na extension ya 450 Atitronic. Sio takataka gani hizo? Alafu naenda China Square guys. Naenda China Square yote. Kunini? Kuleta bedside drawer. Either one or both. Niko na a lot of nonsense beneath nini, next to my bed, including my watches, power banks, cables and phones, but not limited to mafuta za kupaka. So I feel like hapo kando ya bed inakaa ni kama pahali pa kuuza dawa za kienyeji. Nipe lunch, mimi mwenyewe sina lunch. Muri nionyeshe bora. Ingia WhatsApp. Bora tu, ingia WhatsApp. Nipe hizo simu zingine. Wewe hata sijaonyesha simu yangu mpya tena. What is where it is? I need your kiss. Kuja ni kiss tu hapa. Sawa. Kuja ni kukiss. Demu yako ako wapi? Yako poa guys. Liza kuuliza kwa poa. King amesema wewe ni tako. Nimeparara kama mguu zake. Umeona mguu za King Master? Unasema za Dedan Kimathi ama ni ya kijana wa 26 years? Kwani unafanyaga mjengo kwa nyumba? Eh, mimi ni fundi wa sehemu telezi. Mimi sijatengeneza sehemu yote. Nataka sehemu nyeti. Nani kuna sehemu nyeti hapo yenye hatumii? Nilikuona Base Center. Asante sana. Next nisalimie. Sawa. Usikuone pale tu nisalimie. Kwa hiyo niko na sehemu nyeti mtamu. Hai, hiyo yenye umepewa watu bodaboda hiyo wameharia jasho. Sitaki. Wameshaharia jasho alafu nakuja kuniambia nini hapa? Hizo sitaki. Liam Baby Shop ya, enda mnunue nguo Liam Baby Shop, kuna nguo mzuri sana. Sawa, hapo OTC. Ukifika fourth floor hapo OTC building. Nguo ni kali kali hapo, inakuwa vitu tamu. Nikuje tuguzishane. Ne, na unaweza kuja nikuguzishe. Sawa? Yeah. Uliacha kuja pesa kwa pool table. Huyu mama pool ni mumbwa. Huyu ana focus na maisha ya wachezaji kuliko maisha yake. Tulimwacha sote. Ukijifanya kimenyi kwa biashara, customer wanatoroka, wanakuachia pool ucheze na familia yako. That is what we did there. Yeah. Wacheze na nyakwarapo. Fundo sema telezi mambo poa. Yeah, hivyo tu. Tulimwacha nyakwara niko. Comment haraka haraka nisome comment zako. King alisema mwenye simu alichukua simu zake, unabaki na Tecno. Haya, King Master cannot compete with me guys. It is not a competition, but King Master is way low below my level. Sawa, bila wamama ama na wamama wote. He's way much below my level. But it's not a competition anyway. Nimesema tu hiyo ndio ajue watu wenye anaweza ng'ang'ana na wao. M-Pesa balance yangu inaweza mjengea nyumba sasa, hana nyumba ushago, lakini akitaka nimjengee, naweza mjengea mpaka nimsementie. So I can cement for him. Nimjengee mpaka nipige simiti yote, mpaka niweke stima ndani. Waluntumie. Lazima kuwe mjanja TikTok. Hebu zoom King Master. Sasa wewe ni nani? Takaanza mimi sina time ya kutengeneza mkundu kwa kamera. Umuhimu ya school fees, wacha hiyo shule. Don King alienda wapi? Ako huko live anafurahisha mama asubuhi akijoga. Haraka haraka. Na mwaki hawa hiyo. Mtoto ako poa. Mtoto ameanza shule. By the way, how I went to school yesterday, let me show you. Wow, hiyo video sasa utaipata wapi? My son is a schooler. Woo-wee. Hakuna feeling tamu kama hiyo. There is no sweet feeling as that, guys. Hakuna feeling tamu kuliko hiyo, acha nionyeshe. Sawa.
Nauza kuka watu wa Kitale. Shiro, mambo Shiro. Givenchy, how are you? You here? Mpaka nimekumiss pia. Mbona ni download pole pole hivi? I want to show you how akianza shule. Sawa. How we went to school yesterday for the first time. Kijana anafanya na kufocus mbaya sana. This one is gonna academic education in Kenya is useless. Otherwise angekuwa mtu wa maana sana. Nataka mrija yako. Ni sawa, utapata tu. Utapiga ukuja upige nduru siku moja uende. Sawa. Niliota ukinidinya ndio nipe ukimwi guo. I want to show you the video. Yes, hold on. Ina load guys. Ikishamaliza na kuonyesha. How he joined school. How he looking sharp in uniform. Sawa. Very sharp in uniform. Umebeba viviti. Kwani wewe umebeba simiti? Umepata wapi? No guys, I have to take care of my son. Hey, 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 hey. Hiyo there's no advice I can pick. Sawa. Hiyo kuna kitu unaweza niambia. I want to show you this downloading, I want to show you. You see. You see my son. Umbwa. You see my son guys started school yesterday. Kijana alianza shule. Hiyo si vitu nataka, hiyo nitakataka tu. Wacha nitafute nyingine. I want to show you there's a nice video that I have here. In a download. So he started school yesterday. As a good parent, I have to make sure. Sasa lazima mtoto aende shule, lazima mtoto ajue baba yako, asome vizuri tu. Sawa. Yeah. Mbona hukuchanga? Mimi nichange nini? Because the video they're available in this phone, in this iPhone. I don't know where the other phone is. Hakulia alilia tu, of course lazima alie kidogo tu. Sawa. Lazima tu alie tu ile kidogo tu, but anyway atazoea with time. He will even love school more. You see the thing is when a child gets used to school anakuanga menene ameipenda sana, especially playing with other children. But ya kwanza, sawa. Nataka kuanza malaya, so natafuta customers both. Anza na baba yako, dinye mama yako, bas. Sawa. Nikujie mimba, halafu hiyo mimba utakunywa nayo maji ama utalea na maji? What is wrong with this one? Kwani inatumia wifi bedroom mama hizi nini na download pole pole hivi? So wifi iko ama nini naona? Ni janawi madhako Rusabela manyara sembo kiti yota mojinego. Rusabela nego to chiro. Ndio huyo. Let me show you how. Nyodol momino dhiambo gita wagoyo pinjo iye chuno na ng'eyo be. Ndio huyo kijana yangu akienda shule. You see how he went to school yesterday. So it is so nice. The boy went to school and I am happy for him. Yesterday was his first day in school. And that was the best feeling.
Sawa. So kichwa kama ya ukulo ya kama kawaida. Kama kawaida. So wacha nifanye hizi vitu haraka haraka. Kuna vitu nataka kufanya. Naomba msaada ya fees. Kwani mimi nilichanga gani? Nilipeleka mtoto shule jana. Achukuliwe na basi. No, nilimwambia ampeleke in person. Kwani basi tamkujia kwa nyumba? Ukipeleka mtoto shule day one basi namkujia kwa nyumba ama? Ni hizi. Ni walevi. Shule gani? Shule ya takatifu ya chekechea. Sawa. Aya, so guys, I think we are done. Nataka kuweka hii stuff kwa TV, alafu niweke ile extension hole, alafu niende China Square. Hata hii ni connect kwa bedroom. So have a good day guys. Sawa, tutakuja live baadaye. Tunakunywa nini? Tutakunywa, I don't know.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.